Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala: qul in tukhfu ma fi sudurikum au tubduhu ya'lamuhu Allah wa ya'lamu ma fi as-samawati wa ma fi al-ard wallahu ala kulli shay'in qadir. Sadaqallahu al-azim. Aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika suratu Ali Imran aya ya 29, anasema akimwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anamwambia qul, sema ewe Muhammad kuambia watu wako, in tukhfu ma fi sudurikum, ikiwa nyinyi mnaficha yaliyomo ndani ya vifua vyenu, au tubduhu, au mkadhihirisha, waambie ya'lamuhu Allah, Mungu anajua. Umeficha au hukuficha, vyovyote itakavyokuwa Mwenyezi Mungu anajua. Sasa kuna kuficha kwa aina mbili. Kuna mtu anajificha kufanya mambo fulani watu wasimuone, akaenda kufanya kwa siri katika maeneo ya mbali kwa watu wasiomjua huko. Kwa mtazamo wa kiakili ya kibinadamu tunasema amejificha, sio? Mathalan, mtu analewa, faliyadhu billah, Mungu atulinde. Kwa kuwa yeye anakaa eneo hili, akawa anakwenda kulewa Kibaha, kule watu hawamjui, anasema kajificha. Au mtu anazini, faliyadhu billah, Mwenyezi Mungu atulinde. Kwa kuwa hapa watu wanamjua jua, akaenda Morogoro, anasema anajificha. Haya yote haya Mtume anaambiwa katika Suratu Ali Imran aya 29, waambie yaalamuhu Allah, Mungu anajua. Lakini kuna kujificha kwa sampuli ya pili au kwa namna ya pili kama ilivyosema Qur'ani, in tukhfu ma fi sudurikum, kwamba kuna wengine mambo yao wanayaficha kwenye vifua vyao, yamo ndani huko, nifaki ile. Anachokidhihirisha mbele ya jamii ni kitu kingine, lakini ndani ya moyo wake ameficha kitu kingine. Kama vile mtu kuona anakuonyesha mapenzi, anakupenda na ukaamini kwamba huyu kweli ni ndugu yangu, tunaishi Kiislamu, tunapendana. Kumbe vile ndani ya moyo wake anaumia na anakuombea upate mabalaa ili upate usionekane mbele ya macho yake. Bwana Mtume anaambiwa waambie watu wako ya'lamuhu Allah, Mungu anajua. Ukiachana na hiyo, rudi sura ya nyuma, Suratul Baqara aya 284, aya za mwisho mwisho kule. Mwenyezi Mungu asema lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardi wa in tubdu ma fi anfusikum au tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah. Aya hizi zinafanana kimaana, kidogo zimetofautiana kimaneno, kwamba Mwenyezi Mungu yeye vya mbinguni na vya ardhini vyote ni vya kwake yeye, ni mali yake yeye Mwenyezi Mungu. Sasa Mungu anasema ikiwa nyinyi viumbe wa Mwenyezi Mungu mtaficha mambo yenu au mtadhihirisha mambo yenu, eleweni yuhasibukumullah, Mwenyezi Mungu atawahisabu tu kwa matendo yote hayo ambayo sisi tunadhani tumeyaficha, labda sisi tukadhani yale tuliodhihirisha Mungu ndo atatuhisabu, labda hapana. Hii 284 na ile aya 29 katika suratu Ali Imran kule anasema Mungu anayajua. Katika aya hii 284 Bakara hii Mwenyezi Mungu anasema yote atatuhesabu. Tunachotakiwa kufanya na kuelewa, Hatuna namna ya kumficha Mwenyezi Mungu tunayoyafanya usiku na mchana, hatuna. Kilichobaki kwamba kila mmoja ajitahidi, iwe tuingie pale hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, zihisabuni nafsi zenu kabla hamjakuja kuhesabiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Tujihesabu, tujifanyie bahthi sisi wenyewe, yani kila mmoja ajiangalie katika nafsi yake yukoje na anatakiwa awe vipi, kwa sababu kila tunachokifanya Mwenyezi Mungu anakihesabu. Kwa hiyo vyovyote tunavyotembea usiku na mchana, tunapokwenda, tunaporudi, tujue yale yote tunayoyafanya yale hatuna wa kumficha, bali Allah subhanahu wa ta'ala anayajua. Inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni watu wenye kusikiliza maneno na kuyafuata yaliyokuwa mazuri. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala khairi khalqihi Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam bifadlihi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.